사랑하는 성도 여러분, 전 세계 및 전국의 지계 성도 여러분, 지성 성도 여러분, 전 세계 인터넷을 통해 예배 드리는 모든 성도 여러분, GCN 시청자 여러분, 창세기 강의 7번째 시간입니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Bwana na washirika wote ambao mnashiriki ibada hii na watazamaji wote wa GCN, hili ni somo la 7 kuhusu kitabu cha Mwanzo,
지난 시간들 참 6번째 들으시면서 어려운 과정들을 잘 거쳐 나오셨습니다.
na hadi pale tumefika mmekuwa mkisoma mambo magumu,
오늘부터는 쉬워집니다.
lakini kuanzia leo furahia kwa sababu itakuwa rahisi.
지난 시간에는 하나님의 명칭 중 몇 가지를 살펴보았습니다.
Tumeshasoma baadhi ya majina ambayo Mungu anaitwa, na tumesoma jina Mungu inamaanisha Mungu Tatu Mtakatifu kufanya kazi pamoja,
성경에 하나님이라고만 표현된 경우는 삼위일체 하나님께서 함께 역사하셨다 했지요. 하나님의 형상에 중점을 두고 표현한 하나님의 신에 살펴보았고, 하나님의 마음에 중점을 두고 표현한 하나님의 영에 대해 살펴보았습니다.
na kuhusu Roho wa Mungu kwenye Agano la Kale na Roho wa Mungu kwenye Agano Jipya.
여러분들이 이런 영적인 뜻을 알고 성경을 구약신약 읽어가시면 더 큰 은혜가 되고 이해가 더 빠르고 또 앞뒤 문맥을 살펴보면 아, 구약은 왜 이렇게 형상에 두었는가, 또 신약은 마음에 두었는가가 이해가 됩니다.
Ukijua mambo haya utaguswa zaidi na utaelewa mtiririko mzima wa Agano la Kale na Agano Jipya vyema zaidi.
다음으로 성부 하나님의 명칭들을 말씀드렸지요.
Sasa tukasoma tena majina ya Mungu Baba kama vile Roho wa Bwana kwa herufi kubwa, Roho wa hekima na Roho wa hukumu na Roho ya moto.
여호와의 신, 지혜로운 영과 지혜의 신, 심판하는 영과 성불하는 영까지 말씀드렸습니다. 이제 또 다른 명칭을 말씀드리겠습니다.
Lakini leo hebu tuendelee na majina mengine kuhusu Mungu.
베드로전서 4장 14절에 보면 너희가 그리스도의 이름으로 욕을 받으면 자로다.
Petro wa kwanza 4:14 nasema, kama mkitukanwa kwa ajili ya jina la Kristo mumebarikiwa, kwa sababu Roho wa utukufu na wa Mungu anakaa juu yenu.
자, 영광의 영, 곧 하나님의 영이 너희에 계심이라 했습니다.
Sasa
자, 여기에는 영광의 영이 등장합니다.
Roho wa utukufu hapa ako zaidi ya mtazamo tu wa jina la Mungu.
영광의 영이란 영광 받기에 합당하신 하나님의 마음을 가리킵니다.
Roho wa utukufu inarejelea moyo wa Mungu anayestahili kupokea utukufu.
그런데 영광의 영, 곧 하나님의 영이라 했지요.
Na kusema Roho wa utukufu ni Roho wa Mungu, kwa sababu Mungu inamaanisha Mungu Tatu Mtakatifu.
하나님은 삼위일체 하나님의 지칭하고요. 영광의 영은 삼위일체 하나님, 이 세 분의 동일한 마음이라 할 수가 있습니다.
Roho wa utukufu ni moyo ule ule wa Mungu Tatu Mtakatifu wote.
하나님의 마음, 주님의 마음, 성령의 마음.
Moyo wa Mungu Baba, moyo wa Bwana na moyo wa Roho Mtakatifu.
성부, 성자, 성령 하나님 모두가 영광을 받기에 합당하신 분이기 때문입니다.
Ni kwa sababu Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu wote wanastahili kupokea utukufu.
그런데 삼위일체 하나님 중에 한 분인
Hata hivyo, Bwana Yesu, mwana wa Mungu Utatu Mtakatifu, daima kila wakati alipea utukufu wote kwa Mungu Baba.
성자 예수님께서는 항상 모든 영광을 아버지 하나님께 돌리셨습니다. 우리 예수님께서는 이 땅에 사시는 동안에도 오직 아버지 하나님께 영광만을 돌리셨지요.
Alipokuwa duniani, Yesu wetu alitoa utukufu wote kwa Mungu Baba peke yake. Nimesema Yesu, Yesu wetu.
어떤 분 헷갈리시나요? 어떤 데는 또 예수님이라고.
Ama bado kuna mtu anachanganywa Yesu ni nani na Yesu Kristo ni nani?
예수님이 나오면 어떻다고요? 십자가 지기 이전 사건을 지금 설명하는 거예요.
Nikitaja Yesu ni kuongea kabla Bwana asulubishwe.
십자가 지기 이전, 아직 우리 구세주가 되시기 이전.
Wakati Yesu alionyesha miujiza na ishara, watu walitoa utukufu wote kwa Mungu Baba.
예수님께서 기사와 표적을 행하시면 사람들은 그 모든 영광을 아버지 하나님께 돌렸습니다.
Kwa mfano, Mathayo 15:31 nasema, hao watu wakashangaa walipoona bubu wakisema, vilema wakipona, viwete wakitembea na vipofu wakiona, wakamtukuza Mungu wa Israeli.
예를 들어 마태복음 15장 31절에 벙어리가 말하고 불구자가 걸음하고 절뚝발이가 걸으며 소경이 보는 것을 무리가 보고 기이히 여겨 이스라엘의 하나님께 영광을 돌리니라 했습니다. 또한 요한복음 7장 4절에 보면 예수님께서 아버지께서 내게 하라고 주신 이 일을 내가 이루어 아버지를 이 세상에서 영화롭게 하였사오니라고 기도하시는 것을 볼 수가 있습니다.
Na zaidi ya hiyo, Yesu aliomba mbele za Mungu kwenye Yohana 17:4 akisema, nimekutukuza wewe duniani kwa kuitimiza ile kazi ulionipa niifanye.
요한복음 12장 28절에서는 아버지여, 아버지의 이름을 영광스럽게 하옵소서 하시니 이에 하늘에서 소리가 나서 가로되, 하늘에서 소리가 나서 가로되 내가 이미 영광스럽게 하였고, 내가 이미 영광스럽게 하였고 또다시 영광스럽게 하리라 하신대.
Na kisha Yesu akasema kwenye Yohana 12:28, Baba, litukuze jina lako. Ndipo ikaja sauti kutoka mbinguni ikisema, nimelitukuza nami nitalitukuza tena. Nimelitukuza nami nitalitukuza tena.
그리고 예수님께서는 우리에게도 마태복음 5장 16절에 이같이 너희 빛을 사람 앞에 비치게 하여 저희로 너희 착한 행실을 보고, 우리가 착한 행동을 했다, 착한 행실을 보고 하늘에 계신 너희 아버지께 영광을 돌리게 하라고 당부하셨습니다.
Na kisha Yesu tena akasema kwenye Mathayo 5:16, vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu, ili wapate kuona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Mambo yote ya ukweli ni ya wema na ni ya moyo wa Mungu. Kwa hivyo watoto wa Mungu wakifanya mema, Baba Mungu anatukuzwa kupitia matendo yao ya wema.
이게 선이나 이런 착한 모든 것들은 진리 아닙니까? 진리 안에, 아버지 안에 속한 겁니다. 그러니까 하나님 믿는 자녀들이 이런 선한 일을 하면, 착한 일을 하면 곧 하나님 아버지께 영광을 돌리는 일이라 이 말입니다.
Nimesema Baba Mungu anatukuzwa kupitia matendo yao mema.
그래서 영광의 영은 삼위일체 하나님 세 분 모두의 마음이지만 특히 아버지 하나님의 마음임을 기억하시기 바랍니다.
Kwa hivyo tafadhali hakikisha umeelewa ya kwamba hata kama Roho wa utukufu ni moyo wa Mungu Tatu Mtakatifu wote, lakini sana sana ni moyo wa Mungu Baba sana sana.
우리가 아버지 하나님의 영광을 나타내는 어떤 일을 행하면 아버지 하나님께서는 영광의 영으로 우리에게 임하십니다.
Wakati tunafanya kitu ambacho kinaonyesha utukufu wa Mungu Baba, anatujilia kama Roho wa utukufu.
그리고 우리가 올려드리는 영광을 받으시지요.
Na kisha yeye anapokea utukufu ambayo tunampa yeye.
이렇게 영광을 받으신 아버지 하나님께서는 영광을 돌린 사람에게도 영광을 얻게 하십니다.
Na Mungu Baba akishapokea utukufu hivi, anasababisha wale wanaomtukuza yeye na wao pia wapokee utukufu.
그러니까 여러분들이 치료받으시면 단에 와서 간증을 하시는 이게 영광 돌리는 거예요.
Kwa hivyo ukapanda kwenye madhabahu kushiriki ushuhuda wako na watu ni njia kutukuza Mungu Baba.
그리고 여러분 간증을 못해도 좀 나와 있죠.
Unaweza panda madhabahu na ukose kutoa ushuhuda kwa sababu ya muda mdogo ama ushuhuda ni mwingi,
어떤 분은 아유 사람이 많아 간증도 못할 건데도 안 나오시는데 나오시면 축복인 거예요. 왜? 하늘나라에 지키잖아. 간증하고 올라온 거라 이 말이에요.
lakini usiwe na wasiwasi. Kule kujaribu kushiriki ushuhuda wako inachukuliwa picha kule juu mbinguni, na nia yako ya kutoa ushuhuda inatambuliwa mbinguni.
내가 시간이 없어 간증을 못한 거지 아버지 앞에 영광을 돌리기 위해서 나왔다 이 말입니다. 내가 치료받았어. 영광을 돌리기 나온 거예요.
Kwa hivyo kule kukuja tu kwenye madhabahu na kujaribu kutoa ushuhuda wako ni kutukuza Mungu Baba.
그러면 이제 기회가 되면 또 여러분들이 간증 영광 돌리시겠지만 그리 아니할지라도 이미 영광을 돌리기 위해서 나왔습니다.
Nia yako mzuri inahesabiwa kwa sababu umejileta kwenye madhabahu ukitarajia kutoa ushuhuda wako.
행함으로 보여줬다 이 말입니다.
Kwa hivyo inakuwa ni zawadi yako kama baraka.
그러니 이것도 축복이 되는 거지요. 절대로 여러분 간증할 때 거짓 간증해서는 안 됩니다.
Hata hivyo uwe mwangalifu usitoe ushuhuda wa uongo.
그냥 치료도 받지 못했는데 치료받았다고 거짓하면 안 되는 거예요.
Kusema umeponywa hata kama hujaponywa ni uongo.
거짓말은 절대 거짓말은 안 되는 거예요. 항상 참만 진실하게 간증을 해야 되는 겁니다.
Na uongo kamwe haukubaliki mbele za Mungu. Ushuhuda wako kila wakati uwe wa kweli, pale ndipo utapokea utukufu utakaotoka kwa Baba Mungu.
그래서 영광을 돌린 사람에게도 영광을 얻게 하십니다. 이에 요한복음 13장 32절에 예수님께서도 만일 하나님이 저로 인하여 영광을 얻으셨으면, 저로 인하여 영광을 얻으셨으면 하나님도 자기로 인하여 저에게 영광을 주시리니 곧 주시리라고 말씀하십니다.
Na kisha Yesu akasema kwenye Yohana 13:32, ikiwa Mungu ametukuzwa ndani ya mwana, Mungu atamtukuza mwana ndani yake mwenyewe, naye atamtukuza mara moja.
그런데 아까 말씀드렸던 베드로 전서 4장 14절에는 우리가 그리스도의 이름으로 욕을 받을 때 영광의 영이 우리에 오신다 했죠.
Na hebu kumbuka Petro wa kwanza 4:14 imesema, kama mkitukanwa kwa ajili ya jina la Kristo mumebarikiwa, kwa sababu Roho wa utukufu na wa Mungu anakaa juu yenu.
그리스도의 이름으로 욕을 받을 때 왜 영광의 영이 오실까요?
Kwa nini Roho wa utukufu anakaa juu yenu wakati unatukanwa kwa ajili ya jina la Kristo?
그리스도의 이름으로 욕을 받는 차원은 최소한 믿음의 3단계 반석 이상에 해당합니다.
Ukatukanwa kwa ajili ya jina la Kristo inamaanisha angalau umefika katika mwambo wa imani, ngazi ya tatu ya imani.
주님을 믿는다는 이유만으로 어떤 고난과 시련을 당해도 믿음이 전혀 요동하지 않는 수준이지요.
Imani yako haiwezi yumba yumba hata katika magumu na majaribio ambayo unakumbana nayo katika mwambo wa imani.
아버지 하나님께서 이런 자녀들을 보실 때 얼마나 기쁘시겠는지요.
Na Mungu Baba atapendezwa kiasi gani akipata watoto aina hii?
원수마귀 사단은 악한 사람들을 통해 하나님의 자녀들을 애매 핍박하기도 합니다.
Ibilisi, adui na shetani wanaweza kutesa vibaya kinyume na haki, watese watoto wa Mungu kupitia mkono wa watu waovu.
이럴 때 하나님의 자녀들이 믿음을 굳건히 지키며 오히려 기뻐하고 감사하면 아버지의 마음이 얼마나 뿌듯하시겠는지요.
Lakini Mungu atajivunia kiasi gani watoto wake ambao watadumisha imani yao na kushukuru na kufurahia katika hali hizo.
아버지 하나님의 인간 경작을 통해 참된 믿음의 자녀가 나온 것을 원수마귀 사단에게 자랑스럽게 보이실 수 있습니다.
Mungu atajivunia sana mbele ya adui Ibilisi na shetani kwa sababu ya hawa watu ambao wamefanyika watoto wenye imani ya kweli kupitia ukuzaji wa binadamu, na hiyo peke yake itampa Mungu tukufu.
이 자체가 아버지 하나님께 영광이 됩니다. 즉 무슨 말이냐면 하나님 인간 경작을 통해 참된 믿음의 자녀가 나왔다는 것을 원수마귀 사단에게 자랑스럽게 보일 수 있다 이 말입니다.
Inamaanisha nini? Mungu atajivunia mbele ya adui Ibilisi kuhusu watoto wake ambao wamesimama dhabiti katika imani.
네가 그렇게 아무리 핍박해도
Mungu Baba atakuwa anaambia adui Ibilisi na shetani, je, umeona watoto wangu ambao wametunza imani yao, wanashukuru hata katika hali ngumu na wananitukuza?
내 자녀들은 오히려 하나님께 영광을 돌리지 않느냐? 믿음이 흔들리지 않지 않느냐? 오히려 감사하지 않느냐?
Umewaona?
라고 하나님은 원수마귀에게 하시게 된다 이 말입니다. 그 원수마귀 어찌 될까요?
Mungu atajitukuza hivyo.
얼마나 부끄러운 일이에요.
Na pale adui Ibilisi na shetani wataibika na watasalimu amri, wameshindwa.
아, 내가 패했다. 저 아들에게는, 저 딸에게는 내가 패했다, 졌다 라고 할 수밖에 없는 거죠.
Na hiyo tu peke yake itamletea Mungu tukufu.
그것이 자체가 아버지 하나님께 영광이 되는 것입니다. 그리고 이렇게 영광 돌린 자녀들에게 아버지 하나님께서도 영광을 주시지요.
Na kisha Mungu Baba atashusha utukufu kwa watoto wake ambao walimtukuza hivi.
이 땅에서뿐만 아니라 천국에서도 큰 상으로 갚아주십니다.
Na si tu duniani pekee, hata kule mbinguni Mungu atawazawadi watoto wake pakubwa sana.
그래서 마태복음 5장 11절 12절에 예수님께서도 나를 인하여 너희를 욕하고 핍박하고 거짓으로 너희를 거스려 모든 악한 말을 할 때에는 너희에게 복이 임하니 기뻐하고 즐거워하라.
Ndio maana Yesu akasema kwenye Mathayo 5:11-12, heri ninyi watu watakapowashutumu na kuwatesa na kunena dhidi yenu mabaya ya aina zote kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa maana thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa kuwa hivyo ndivyo walivyowatesa manabii waliokuwa kabla yenu.
너희를 욕하고 핍박하고 누구 때문에 욕을 먹어요? 우리 예수님 때문에. 십자가 치시기 이전 예수님 하신 말씀이에요. 예수님 때문에
Maneno kwenye mstari huu ni maneno yaliyonenwa na Yesu kabla asulubishwe.
욕하고 핍박하고 거짓으로 너희를 거스려 모든 악한 말을 할 때는 거짓으로 얼마나 지어내서 역사합니까?
Na hata leo, hebu angalia, maneno maovu ni mengi ya kukashifu kanisa la Mungu.
핍박할 때 얼마나 거짓 지어내서 해요.
Maneno ni mengi.
Lakini Yesu amesema nini?
거짓으로 너희를 거스른 모든 악한 말을 할 때에는 너희에게 복이 있나니 기뻐하고 즐거워하라.
Amesema furahini na kushangilia. Kwa sababu gani? Hiyo ni baraka.
기뻐하고 즐거워하라. 여러분, 하나님 말씀을 믿는다고 하면 우리 예수 그리스도 이름으로 핍박받고 할 때 이제 예수 그리스도로 바뀌는 거예요.
Wakati Bwana alinena hivi, ilikuwa ni kabla aende msalabani. Na kwa sababu sisi tunaishi baada ya yeye kwenda msalabani, basi ni vyema kwetu kumuita Yesu Kristo.
그 당시에는 예수님이 십자가 지시기 전에 지금 제자들이나 믿게 말씀하신 것이고, 지금은 이제 십자가 지신 후의 사건이니까 이제 우리가 말할 때는 예수 그리스도 이름으로 바뀌어야 돼요.
Kumbuka tofauti kati ya Yesu na Yesu Kristo. Tunajaribu kusisitiza.
예. 그래서 이렇게 핍박을 받으면 복이 있다 이 말입니다.
Hata hivyo Bwana alinena. Kwa hivyo ukavumilia mateso kwa ajili ya jina la Bwana, utafurahia na utashangilia tu.
그러니까 기뻐하고 즐거워하라. 근데 여러분, 기뻐하고 즐거워하고 반대로 보실 수 있어요?
Lakini wewe unafanyanga aje?
그냥 탄식이 나고 원망이 나고 힘들어하고.
Je, unafurahia ama unajazwa na chuki, unakuwa na wakati mgumu?
그러니까 그런 거 하나도, 간단한 거 그런 거 하나도 믿음으로 승리하지 못하고 말씀으로 승리하들 못하니 원수마귀가 사단이 가지고 노는 거죠.
Kama uko vile, basi ujue tayari uko mawindo au chakula cha adui Ibilisi na Shetani. Na adui na Shetani na Ibilisi watakuwa wanakuchekelea ukijazwa na chuki na wakati mgumu.
너는 내 밥이다 라고 가지고 논다 이 말입니다. 놀림감이 되고 있는 거예요. 여러분, 일터 사업터도 다 마찬가지입니다.
Na hiyo ni kwa kila mmoja, iwe ni kazini, nyumbani, pale popote pale.
내가 정도를 걸어서 했는데 아니 되면 그래도 아버지께 감사하는 거예요.
Kuna kitu ambacho hakiendi vizuri, hata kama unajaribu kufanya vyema.
아버지 감사합니다. 내가 정도를 걷는다고 했으나 혹여라도 아버지 걷지 못한 게 있다면 깨닫게 해주시고, 나를 정도를 걸으니 아버지 내 모든 발걸음을 인도하실 것이니 감사합니다.
Kama hali ndio hiyo, basi shukuru tu Mungu Baba. Na kisha umuombe yeye katika maombi yako akusaidie urekebishe udhaifu wako.
아니 되는 것도 축복이고 되는 것도 축복이고 아니 되면 아버지는 더 잘 될 길로 나를 인도해 주실로 믿사오니 감사합니다.
Muombe, nifanye nini nirekebishe udhaifu wangu?
오직 감사한 거예요. 기뻐하고.
Inabidi tu ushukuru Mungu Baba kila wakati.
그럴 때 길이 열리고 막힌 것이 풀어지고 형통하게 이렇게 된다라고 아무리 가르쳐드려도 그런 형편에 도달하면 또 염려, 근심, 걱정이 그냥 산더미처럼 밀려 들어오고 산더미처럼 그냥 마음이 쌓이고.
Wakati kitu hakiendi vile unataka, shukuru tu Mungu Baba ukisema asante, umeniwezesha na ukaniongoza kwa njia bora zaidi. Kwa hivyo hautakuwa na cha kukutia wasiwasi.
그러니
Lakini ukiwa katika hali kama hiyo, wengi wenyu naona mnajitengenezea mizigo moyoni mkiwa na wasiwasi.
언제 하나님 앞에 믿음이 있다는 증거를 내보일 것입니까? 답답하지요. 답답하지요.
Kwani ni lini utaonyesha Mungu ya kwamba uko na imani?
기뻐하고 즐거워하라. 하늘에서 너희의 상이 큼이라.
Mungu anasema ya kwamba lazima tufurahi wakati tunateswa kwa ajili ya jina la Bwana, na zawadi yetu kule mbinguni itakuwa kubwa.
하늘에 우리를 위해 예비해 놓은 상이 크다 이 말입니다. 그런 사람에게 예비해 놓은 주신 상이 크고 너희 전에 있던 선지자들을 이같이 핍박하였느니라 말씀했습니다.
Na ndio maana manabii waliteswa sana, nasi pia tupitie njia hiyo hiyo.
선지자들이 핍박을 받지 않습니까? 받았지 않습니까? 우리도 애매히 얼마나 핍박 많이 받아요. 또한 베드로전서 4장 16절에서도 만일 그리스도의 이름으로 고난을 받은 즉 부끄러워 말고 도리어 그 이름으로 하나님께 영광 돌리라.
Na zaidi, Petro wa kwanza 4:16 inasema, lakini kama ukiteseka kwa kuwa Mkristo, usihesabu jambo hilo kuwa ni aibu, bali mtukuze Mungu kwa sababu umeitwa kwa jina hilo.
예수 그리스도 이름으로 오히려 하나님께 영광을 돌리라.
Kwa hivyo ukateswa kwa ajili ya jina la Bwana na kuhimiza ufurahie na ushukuru kwa moyo wako wote badala ya kuaibika.
부끄러워 말고. 그러므로 성도님들이 혹여 앞으로 주의 이름으로 어떤 고난을 받게 된다면 중심에서 기뻐하고 감사하시기를 바랍니다.
Usiaibike.
왜냐하면 그것은 아버지 하나님께서 영광 돌릴 기회를 주신 것이기 때문입니다.
Sababu ni kwamba Mungu anakupa fursa ya wewe kumtukuza Mungu Baba.
그런데 아버지께 영광 돌릴 기회는 주의 이름으로 고난 받을 때만이 아니라 항상 우리에게 주어져 있습니다.
Hata hivyo, fursa ya kumtukuza Mungu haipeanwi tu kupitia mateso kwa jina la Bwana peke yake, lakini ni kila wakati.
고린도전서 10장 31절 말씀처럼 우리는 먹든지 마시든지 무엇을 하든지 다 하나님의 영광을 위하여 할 수 있어야 합니다.
Kama vile tumeandikwa Wakorintho wa kwanza 10:31 ya kwamba kwa chochote ufanyacho, iwe ni kunywa ama kula, fanya kwa utukufu wa Mungu.
이처럼 범사에 아버지 하나님께 영광 돌림으로 영광의 영이 늘 여러분과 함께 하시기를 주님의 이름으로 축원합니다.
Naomba ya kwamba Roho wa utukufu awe nanyi kila wakati mnapomtukuza Mungu Baba katika hali zote, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo nimeomba.
사랑하는 성도 여러분, 이제 마지막으로 아버지 하나님의 본체 중에서 일곱 영을 살펴보겠습니다.
Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, hebu sasa kati ya migao ya roho ya Mungu Baba, hebu tuangazie roho saba.
일곱 영은 요한계시록에만 4번이 등장합니다.
Roho saba zimetokezea mara 4 kwenye kitabu cha Ufunuo peke yake.
그 중에서 계시록 5장 6절에 보면 내가 또 보니 보좌와 네 생물과 장로들 사이에 어린 양이 섰는데 보좌와 네 생물과 장로들 사이에 어린 양이 섰는데 일찍 죽임을 당한 것 같더라.
Ufunuo 5:6 inasema, ndipo nikaona katikati ya kile kiti cha enzi na wale viumbe wenye uhai wanne, na miongoni mwao wale wazee, mwana-kondoo amesimama akiwa kama amechinjwa. Alikuwa na pembe saba na macho saba, ambazo ndizo zile roho saba za Mungu zilizotumwa duniani pote.
항상 어린 양이 서 있으면 바로 예수 그리스도를 가리키는 거예요. 예?
Mwana-kondoo kila wakati hurejelea Bwana Yesu Kristo, hairejelei muumini mpya au mgeni katika imani.
초신자를 가리킨 게 아니고 예수 그리스도를 가리킨 구약이나 신약이나 요한복음이나 계시록이나 다 예수 그리스도를 가리킵니다.
Kila wakati mwana-kondoo inamaanisha Yesu Kristo, iwe ni Agano la Kale au Agano Jipya.
일곱 뿔과 일곱 눈이 있으니 이 눈은 온 땅에 보내심을 입은
Kwa ufupi, roho saba ni moyo wa Mungu Baba ambazo zinapima tabia au mambo fulani saba katika nyanja saba.
일곱 영은 간단히 말해서 일곱 가지 분야를 관찰하시는 아버지 하나님의 마음입니다.
Roho saba ni moyo wa Mungu Baba ambazo zinapima tabia au mambo fulani katika nyanja saba.
아버지 하나님의 마음 안에는 여러 가지 속성이 있지요.
Kuna tabia mingi au mambo mingi katika moyo wa Mungu Baba.
그 속성들 중 7가지 항목을 기준으로 사람들의 마음을 측정하시는 아버지 하나님의 분체가 바로 일곱 영입니다.
Roho saba zinapima tabia hizo ama mambo hayo saba katika mioyo ya watu kwa mtazamo wa nyanja saba.
따라서 일곱 영이란 일곱 개의 영이 아니라 일곱 개의 영이 아니라 일곱 가지 분야를 측정하시는 아버지 하나님의 영이지요.
Kwa hivyo roho saba si ati ni roho saba tofauti tofauti, ni roho wa Mungu Baba anayepima nyanja saba. Hebu tena nirudie, haimaanishi ati ni roho saba hesabu moja moja mpaka saba.
일곱 가지 분야를 측정하는 아버지 하나님의 영이라 이 말입니다.
Hapana, inamaanisha roho wa Mungu anayepima nyanja saba katika mioyo ya watu.
영이 일곱이 아니고요. 아버지 하나님께서는 이 일곱 영의 측정 결과에 따라 기도 응답의 여부를 결정하십니다.
Kulingana na kipimo cha nyanja saba hizi, Mungu ataamua kama atapeana jibu la ombi ama hatapeana.
그 과정을 상세히 살펴보지요.
Hebu tuchunguze kwa undani zaidi.
아버지 하나님의 분체인 일곱 영은 전 세계에 있는 하나님의 자녀들의 마음을 두루두루 관찰하십니다.
Roho saba ambazo ni mgao wa roho wa Mungu Baba huchunguza na kuangalia sana mioyo ya watoto wa Mungu kote duniani.
그리고 일곱 가지 곧 믿음, 기쁨, 기도, 감사, 계명, 지킴, 충성, 사랑을 측정하지요.
Na kisha roho saba zinapima nyanja saba ambazo ni imani, maombi, furaha, kushukuru, kutii amri, uaminifu na upendo.
일곱 가지 곧 믿음, 기쁨, 기도, 감사, 계명 지키는 것, 충성, 사랑을 측정을 합니다.
Tafadhali kumbuka nyanja hizo saba kuanzia imani mpaka upendo.
이 일곱 가지 항목만을 측정해도 각 사람의 신앙 전반을 평가할 수가 있습니다.
Kupima nyanja hizi saba peke yake inawezesha kupima imani ya mtu fulani kwa usahihi. Na ikiwa yeyote atapima mizani au kipimo ambacho Mungu Baba ameweka, pale ndipo Mungu anamshushia jibu la ombi lake.
어떤 사람의 일곱 가지 분량이 아버지 하나님께서 정하신 기준에 합격하면 그 사람이 기도하는 것을 응답해 주십니다.
Na kwa sababu Mungu Baba anaweza kugawa roho yake bila mwisho, anaweza pima kwa usahihi mioyo ya waumini wote.
아버지 하나님께서는 영을 얼마든지 많이 분리하실 수 있으므로 모든 믿는 사람을 정확하게 측정하십니다. 일곱 영이 관찰하고 측정하는 것은 그대로 아버지 하나님의 마음에 전달이 됩니다.
Roho saba zinawasilisha au kufikisha matokeo ya vipimo hivyo kwa moyo wa Mungu Baba. Na kwa sababu roho saba kiasili ni sehemu ya moyo wa Mungu Baba, ambacho Mungu Baba atahisi ni ambacho roho saba zitahisi.
일곱 영은 원래 아버지 하나님 마음의 일부이기 때문에 일곱 영이 느끼는 것은 아버지 하나님께서도 똑같이 느끼십니다. 그래서 일곱 영의 측정 결과에 따라서 기도의 응답을 주시지요.
Na kulingana na vipimo vya roho saba, Mungu atapeana jibu. Na tena ujue, waumini wageni wanaweza sema sasa ati kwa hivyo ni vigumu kwangu kupokea ama kupita vipimo vya roho saba.
그러면 초신자분들은 그럼 나는 일곱 영이 측정할 때 합격하기 어렵겠다 생각할 수가 있습니다. 그러나 반대로 초신자분들이 합격하기 더 쉬울 수도 있습니다.
Lakini kinyume na hiyo si hivyo. Inaweza kuwa rahisi zaidi kwa muumini mgeni kuliko muumini wa kitambo.
지금부터 잘 들어보세요.
Hebu nisikilize kwa umakinifu ujue ni kwa nini.
일곱 영이 각 사람을 측정할 때 합격 기준을 똑같이 적용하지는 않습니다.
Wakati roho saba wanapima kila mmoja, hawatumikishi mizani ile moja tu kwa kila mmoja.
각 사람의 믿음의 분량에 따라서 합격 기준을 달리 적용합니다.
Hapana. Mizani tofauti tofauti inatumikishwa kulingana na kipimo cha imani cha mtu kibinafsi.
비유들면 부모들이 자녀를 양육할 때 자녀의 나이에 따라서 다르게 대합니다.
Kwa mfano, wazazi wanapolea na kukuza watoto wao, vile wanachukulia watoto wao itakuwa tofauti kulingana na umri wa miaka yao.
갓난아기는 갓난아기에 맞게 대하지요.
Kama mtoto ni mdogo sana, anachukulia mtoto kulingana na umri wake.
갓난아기가 아무리 울고 보챈다 해도 부모님은 나무라지 않고 다 받아줍니다.
Na hata kama mtoto atalia na alie kiasi gani, mzazi hatamchapa mtoto, badala yake atamvumilia kwa kila kitu.
어디가 아파서 오나, 어디가 불편해서 오나, 배가 고파서 오나,
Wakati mtoto analia, mzazi anamfariji mtoto, anambembeleza ama anamnywesha maziwa.
오히려 얼레고 달래고 하죠. 어린아이니까 얼레고 달래고 그냥 흔들어주고, 옷이나 이불에 변을 보도 부모는 그것을 당연한 일로 받아들이고 깨끗이 닦아주고 치워주지요.
Na kama mtoto atajikojolea kwenye nepi yake, anaibadilisha, anasafisha na anamtunza mtoto vizuri.
아, 내가 괜히 이게 내 아들 낳고 딸 낳아서 내가 고생한다.
Hakuna mzazi ambaye atanungunika ati ako na wakati mgumu juu ya mtoto wake mdogo.
그럴 부모는 없을 겁니다.
Na hata kama hawawezi ongea na mtoto, mzazi anajua mtoto anahitaji nini.
그리고 말은 통하지 않는다 해도 아기가 원하는 것을 부모가 알아서 해줍니다. 그런데 만약 그 자녀가 5살이 되었는데도 여전히 갓난아기처럼 행동한다면 부모의 마음이 어떨까요?
Hata hivyo, je, mtoto akikuwa mkubwa afike umri wa miaka 5 lakini bado anakaa kama mtoto mdogo kwa matendo?
어떤 부모는 너무 사랑해가지고요, 자녀를 5살이 돼도 밥도 먹여줘요.
Wazazi wengine wanaendelea kuchunga tu mtoto kwa upendo tu, hata bado anamlisha kwa kijiko na mtoto amezidisha miaka 5.
용기 컴퓨터 좋아하는가? 엄마. 그 엄마가 나를 무척 사랑해 준 줄 알아. 그 아이는 성장을 잘못하고 있는 거예요.
Sasa mtoto yeye atawazia, oh, mama ananipenda sana ndio maana ananilisha, basi anilishe tu.
앞으로 점점 커가면서
Hiyo si upendo. Hiyo ni kuzuia mtoto asikue.
어른답게 행동할 수가 없는 성장을 좀 잘못하게 가리키는 거예요, 부모.
Mtoto atakuwa akipungua, akiwa na upungufu.
그런 건 사랑이 아니에요. 아기 잘못되게 가리키는
Na itakuwa vigumu kwake kuwa mtu mzima aliyekomaa.
5살은 5살 맞게 가르쳐야 되는데 너무 사랑을 주다 보니 그 아이가 이렇게 커가면서 자기 구실을 못하죠.
Inafaa usomeshe watoto wako kulingana na umri wake. Upendo mwingi sana utasababisha mtoto asikue ipasavyo.
자, 마음이 매우 아플 것입니다. 나이가 10살짜리가 갓난아기처럼 군다면 부모의 마음은 더 아프지요.
Na zaidi ya hiyo, mtoto kama bado ana tabia za mtoto mdogo, hata kama amefika miaka 10, moyo wa mzazi unavunjika zaidi.
어린 자녀라 해도 나이에 맞게 행동해야 부모의 마음이 안심이 됩니다. 자녀가 나이보다 의젓하게 행동한다면 그런 자녀를 보는 부모의 마음은 기쁘지요.
Mtoto akiwa mdogo, basi aenende kulingana na umri wake, pale mzazi atakuwa amestahereka.
그래서 자녀가 부모에게 무엇을 요구해도 자녀를 믿고 들어줄 수가 있습니다.
Lakini mtoto akifanya vyema zaidi ya umri wake, mzazi atafurahia zaidi ya huyo mtoto.
신앙 안에서 아버지 하나님과 자녀된 우리의 관계도 마찬가지입니다. 아버지 하나님께서는 믿음의 1단계는 그 신앙의 수준에 맞게 측정을 합니다.
Vile vile inaweza tumika katika ushirika wetu kati yetu na Mungu, sisi kama watoto wake katika imani. Mungu Baba anapima mioyo ya wale ambao wako katika ngazi ya kwanza ya imani kulingana na ngazi yao ya kwanza ya imani, na ni vile vile katika ngazi ya pili, ya tatu na ya nne ya imani.
2단계는 2단계, 3단계는 3단계, 4단계는 4단계에 맞게 측정을 하시지요. 따라서 만일 믿음의 3단계에 있는 사람이 믿음의 1단계의 신앙생활을 한다면 아무리 기도해도 응답이 오지 않습니다.
Kwa hivyo mtu mwenye ngazi ya tatu ya imani akiishi maisha kama mtu wa ngazi ya kwanza ya imani, aombe kiasi gani hatapokea jibu.
믿음의 3단계 이미 반석에 있어야 할 사람이 믿음의 1단계, 2단계 행함을 한다고 해봐요. 그걸 아무리 기도해도 응답 오지 않는다 이 말입니다.
Hebu ndio muelewe kwa urahisi.
여러분 응답받지 못하는 분들이 대부분 그런 분들인 거예요.
Tuseme mtu katika ngazi ya tatu ya imani anafanya matendo ya ngazi ya kwanza ama ya pili ya imani.
분명히 믿음으로는 믿음의 3단계가 돼야 되고 믿음의 반석이 돼야 돼요.
Hiyo ndio inakuwa hali kwa wengi ambao wanaomba lakini hawapokei majibu.
설령 영으로는 아직 못 들어갔다 해도 당연히 세월 따라 영으로 들어갔어야 돼요.
Ni kwa sababu unaishi maisha na matendo ambayo yamepunguka kulingana na kiwango chako cha imani.
신앙생활 5년, 10년 했으면 이미 영으로 들어갔어야 돼요.
Hiyo ni kumaanisha kwamba umeishi maisha ya imani kwa miaka 5, miaka 10, yafaa kwa sasa umefika rohoni ama angalau umesimama kwenye mwambo wa imani, lakini bado hujafika pale.
아무리 느리게 신앙생활을 게으르게 했어도 이미 영으로 들어갔어야 돼요. 근데도 영으로 들어가기는커녕 믿음의 반석에 행동도 하지 못하고 믿음의 1단계, 2단계의 행함이 따랐다고 한다면,
Na zaidi ya hiyo, kama bado uko katika hatua ya kwanza na ya pili ya imani na bado unafanya matendo ya mwili na unafaa kuwa ngazi ya tatu ya imani, omba tu, lakini hautapokea majibu bado.
또 육체의 일을 행하고 했다면 당연히 기도의 응답이 아니올 수밖에 없는 거죠. 오히려 하나님을 진노케 했습니다.
Badala yake utakuwa unahuzunisha Mungu sana.
그 믿음의 분량에 따라 하나님을 기쁘게 해드려야 되는데 오히려 하나님을 진노케 했다 이 말입니다.
Yafaa upendeze Mungu kwa kuishi kulingana na kipimo chako cha imani, lakini we unaishi tofauti na hiyo.
진노케 했는데 어떻게 하나님이 축복을 주시고 어떻게 응답을 주시겠어요?
Sasa utapokeaje majibu na baraka huku unakasirisha Mungu?
그러니까 응답이 오지 않는다 이 말이에요.
Haiwezekani.
여러분이 노력한 만큼, 그래도 여러분들이 이제 노력한 만큼 가지만 아버지가 축복 주실 수는 없다 이 말입니다.
Utapata ambacho umetia pale ndani, kumaanisha Mungu Baba hatakubariki hivyo.
응답해 주실 수는 없다 이 말입니다.
Mungu Baba hawezi bariki wale ambao wamepunguka kulingana na ngazi yao ya imani ambao wanafaa kuwa.
여러분 노력한 만큼 하는 대로 여러분이 가는 거죠. 아버지가 특별히 어떤 축복을 주실 수는 없는 것이라 이 말이에요.
Na je, upande mwingine, nini kitatendeka mtu akiishi maisha ya ngazi ya nne ya imani na bado kwa ngazi ya tatu ya imani?
반대로 믿음의 3단계가 만약 4단계 행함을 보인다면 어떨까요? 아버지 하나님께서는 매우 기뻐하시며 무엇이든지 구하는 것을 응답해 주십니다.
Pale Mungu Baba atapendezwa sana na yeye na atampa jibu kwa lolote aombalo.
초신자들이 기도의 응답을 잘 받는 이유가 여기 있습니다.
Hiyo ndio sababu nimesema muumini mgeni anaweza pokea majibu kwa rahisi sana.
믿음의 1, 2단계 초신자들의 합격 기준은 일곱 영이 측정할 때 제일 낮지요.
Mizani ya wale wako ngazi ya kwanza na ya pili ya imani ambao unafaa kupita ni ya chini wakati roho saba zinapima.
그런데 이런 초신자가 첫사랑의 뜨거움으로 성령이 충만해서 믿음의 3단계, 4단계의 행함을 보이는 경우가 있습니다.
Wakati muumini mgeni amejazwa na upendo wa kwanza, amejazwa Roho Mtakatifu, wakati mwingine anaonyesha matendo zaidi ya kiwango chake cha imani.
각종 예배도 참석하고 기도도 잘합니다.
Unapata anashiriki ibada zote, anaomba vizuri, anajaribu sana afuate ambacho waumini wengine wanafanya.
잘한다는 거는 내가 가르치는 것이 하는 게 아니고 다른 사람이 하는데 따라서 열심히 한다 이 말입니다. 하려고 하고요. 믿음의 형제만 보면 좋아합니다.
Na yeye kupatana tu na ndugu katika imani inamfurahisha sana.
누가 심방을 와도 집사님 어서 오세요, 전도사님, 목사님 어서 오세요 하면서 반가워하죠.
Wakati washiriki wanamtembelea, anawakaribisha kwa moyo mzuri na tabia mzuri na bidii.
믿음의 1, 2단계에 있는데 성령이 충만하면 믿음의 3단계를 능가하고 있습니다.
Ako katika ngazi ya kwanza au ya pili ya imani, lakini kiwango cha ujazo wa Roho Mtakatifu ndani yake imepita ngazi ya tatu ya imani.
이럴 때는 기도하면 응답이 척척 오지요. 믿음의 4단계에 있는 사람들이 반대로 그런 기도의 응답이 오는 것입니다.
Katika hali kama hiyo, kila wakati akiomba daima atapokea majibu.
그래서 나는 기도만 하면 응답 받는다고 곧잘 간증을 합니다.
Atapokea majibu hata ya maombi ya watu wa ngazi ya nne ya imani. Na kwa hivyo atakuwa anashuhudia kwamba kila wakati akiomba maombi yake yanajibiwa.
이런 충만함을 발판으로 믿음이 계속 성장해야 하는데 어느 때가 시험 환난 오면 은혜가 떨어져 버리니 문제이지요.
Lakini shida inaingia hapa, hata kama imani yake inafaa iendelee kukua katika ujazo huo, lakini akipatana na jaribio mara moja anaanguka na anakosa kudumisha imani yake.
오래 가질 못한다 이 말입니다. 그냥 몇 달, 아니 반년 잘 가면 1년, 대부분 몇 달, 그리고 식어진다 이 말이에요.
Imani yake ya nguvu ya kwanza haidumu, inafifia kwa muda wa mwaka mmoja, imepotea kabisa.
신앙의 연수에 따라서 믿음, 기쁨, 기도, 감사, 계명, 준수, 충성, 사랑이 다 승해져야 합니다.
Jinsi unavyozidisha miaka katika imani ndivyo unafaa kuimarisha imani yako, furaha, maombi, kushukuru, kutii amri, uaminifu na upendo wako.
그래야 일곱 영이 측정할 때마다 합격할 수가 있지요.
Pale tu ndipo utapita mizani ya roho saba kupima.
아버지 하나님께서 일곱 영으로 기도 응답의 기준을 정하신 것은 자녀들에게 응답 주기 싫어서가 절대로 아니지요.
Mungu wetu wa mbinguni hapimi hivi ati ndio atupie wakati mgumu ndio tusipokee baraka.
사랑 자체이신 아버지 하나님께서는 어찌하든 많은 응답과 복을 주기 원하십니다.
Hapana. Mungu Baba ndio upendo wenyewe, kila wakati anatafuta jinsi gani atapeana majibu na baraka zaidi, lakini bado hawezi vunja haki.
그러나 공의를 어길 수 없기 때문에 믿음의 분량대로 기준을 정하시고 일곱 영으로 정확하게 측정하시는 것입니다.
Ndio maana amepima mizani kulingana na kipimo cha imani na anafanya roho saba wazipime kwa usahihi.
이제부터 일곱 영이 측정하는 일곱 가지 항목을 하나씩 설명하겠습니다.
Hebu sasa niwaelezee nyanja hizo saba ambazo roho saba hupima. Natumai ya kwamba utajichunguza, ujipime.
성도님들은 지금 자신의 믿음의 분량에서 일곱 영이 측정에 합격점을 받을 수 있을지 스스로 점검해 보시기 바랍니다.
Je, nimefika kupita mizani ya kipimo cha roho saba kulingana na imani yako? Na tena jambo lingine la muhimu ndio kwamba kanisa nzima libarikiwe, lazima italingana na jinsi gani washirika wenyewe wamebarikiwa.
성도님들의 개인적인 축복뿐만 아니라 교회적인 기도 응답도 마찬가지지요.
Hiyo ni lazima.
교회적인 기도 제목은 저 혼자만의 신앙으로 응답받는 것이 아닙니다.
Lengo la kanisa ndio kwamba itimizwe. Siwezi timiza kwa imani yangu peke yake kama kiongozi.
우리 성도님들의 신앙의 평균 점수가 일곱 영의 기준에 합격해야 합니다.
Kuna imani ya kijumla ya kila mmoja wenu inabidi ipite kipimo cha roho saba.
그러므로 다시 일곱 영이 측정하는 일곱 가지 항목을 자세히 설명하겠습니다.
Kwa hivyo ndio maana nitaelezea nyanja saba ambazo roho saba wanapima kwa undani zaidi.
이번 기회를 통해 신앙의 평균 점수를 한번 월등하게 높일 수 있기를 원합니다.
Natumai ya kwamba kwa kiasi kikubwa utazidisha sehemu yako katika imani hii ya kijumla ya kanisa.
학교에서도 한 반의 평균 점수가 올라가면 담임 선생님은 너무 좋아하면서 학생들에게 맛있는 것을 사주기도 하지.
Kwa mfano, kwenye darasa shuleni, alama za kijumla ya kanisa ikipanda juu, mwalimu atapendezwa na atanunulia wanafunzi viburudisho.
이처럼 우리 성도님들이 한마음이 되어 영적인 평균 점수를 조금만 더 올린다면 아버지 하나님께서도 매우 기뻐하실 것입니다.
Vile vile tu Mungu Baba akipendezwa na nyinyi wote mkipandisha imani ya kijumla ya kanisa na ipendeze Mungu, atawabariki.
아버지 하나님께서 우리를 기뻐하시면 아무것도 문제될 것이 없지요.
Mungu Baba akipendezwa nawe, hakuna kitu kisichowezekana kwako.
사람의 방법으로는 아무리 불가능한 일이라도 아버지 하나님께서 나서시면 아주 쉽게 해결됩니다.
Ukipatana na yasiyowezekana, pale Mungu anaingililia, atarahisisha kila kitu. Kwa hivyo kila mmoja wenyu ambacho unafaa kufanya ni kupendeza Mungu peke yake.
그러므로 우리는 아버지 하나님을 기쁘시게만 해드립시다. 일곱 영이 측정할 때 모두 합격이라고 하실 수 있도록 모두가 함께 노력해 주시기를 바랍니다.
Na wahimiza kila mmoja mfanye bidii hadi roho saba waseme ya kwamba kila mmoja amepita mtihani wa kipimo cha roho saba.
성도 여러분, 첫째로 일곱 영이 측정하는 것은 믿음입니다.
Ndugu zangu wapendwa, ya kwanza ambayo roho saba inapima ni imani.
성경에서는 분명히 믿음대로 되라 했습니다.
Biblia imesema kwa usafi ya kwamba kwa kadri ya imani yenu ndivyo itatendeka kwenu.
믿음대로 되라는 거예요. 그러면 여러분은 과연 믿습니다 고백하면 기도한 대로 모든 것을 응답받고 계십니까?
Hebu sasa, je, unapokea majibu wakati unaomba ukisema unaamini? Kule kusema unaamini unapokea majibu?
여러분에게 진정 마음에서 믿어지는 참 믿음, 영적인 믿음으로 고백하고 기도했다면
Ukiomba kwa jambo fulani kwa moyo wa kweli na imani ya kiroho, ambacho umeombea itatokezea kwa kweli.
그것은 반드시 실상으로 나타납니다.
Hata hivyo, ni kwa
그런데 자신은 믿는다고 고백하며 기도했는데도 응답이 오지 않는 이유는 무엇일까요?
nini tunaomba lakini tunakosa kupokea majibu ya yale tumeomba? Kwa nini? Kwa urahisi inamaanisha ile usemi wako wa kusema naamini imepatikana ya kwamba si imani ya kiroho.
그것은 믿습니다 했던 고백이 마음 중심에서 믿어지는 믿음, 즉 영적인 믿음의 고백이 아니었기 때문입니다.
Ndio maana hujapokea jibu.
바로 머리의 지식적으로만 알고 있는 육적인 믿음이었던 것입니다.
Badala yake imepatikana ya kwamba ni imani ya wewe kuamini tu ama kuelewa kimaarifa ya kidini, imani ya kimwili.
우리가 머리로 아는 것을 입술로 고백한다고 해서 그것이 참 믿음의 고백은 아닙니다.
Hata kama unakiri kwa mdomo ambacho unajua kwa kichwa, hiyo si usemi wa kweli wa imani.
그러면 영적인 믿음이란 어떤 것일까요?
Sasa imani ya kiroho ndio gani?
눈에 보이지 않고 자신의 생각이나 지식에 맞지 않아도 아무런 의심 없이 믿는 믿음입니다.
Ni kule kuamini kwa moyo bila mashaka. Ni ile kuamini hata kitu ambacho hauoni, kitu ambacho hakiingiani na fikra zako, unaamini. Hiyo ndio imani ya kiroho.
히브리서 있는 대로 믿음은 바라는 것, 실상이요 보지 못하는 것 증거니 우주 만물 모든 것이 무에서 다 창조됐다고 말씀하잖아요.
Waibrania 11:1-3 inasema aje? Inasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na udhahiri wa mambo yasiyoonekana.
아무것도 없는 보이지 않는 거에서, 즉 무에서 하나님 말씀으로 창조가 됐다 이 말이에요.
Mambo yote yaliumbwa pasipo kitu kupitia neno la Mungu.
이런 걸 정말 믿는다고 하면 우리가 무엇을 못 믿겠습니까?
Ukaamini hiyo, basi hakuna kingine ambacho hautaamini.
아무것도 없는 무상태에서 하나님 말씀으로 창조가 됐는데, 그래가지고 해와 달과 별과 온갖 것 만물이 다 만들어졌는데,
Ukaamini ya kwamba jua na mwezi iliumbwa pasipo kitu kwa neno la Mungu, basi ni nini kingine ambacho hautaamini?
이런 걸 믿는다고 하면 뭘 못하겠어요? 눈에 보이지 않는 것들을 왜 응답을 못 받아요?
Ni nini hautaamini? Kama utaamini hizo, utaamini ya kwamba hata haja zako ambazo hauwezi kuona kwa sasa zitatokea kuwa kweli.
자신의 눈에 보이지 않고 자신의 생각이나 지식에 맞지 않아도 아무런 의심 없이 믿는 믿음입니다.
Kwa hivyo imani ya kweli ni kuamini bila mashaka ya kwamba ambacho natarajia hata kama huoni hakiingiani na mawazo yako itatendeka.
아무것도 없는 무에서 유가 창조된 것을 믿는 믿음이지요. 그래서 이러한 영적인 믿음은 갖고 싶다고 해서 누구나 마음대로 가질 수 있는 것은 아닙니다.
Lakini hiyo imani ya kiroho si ati ni kila mmoja tu atapata vile anataka, ati unataka na utapata.
가질 수 있다고 해서 통과 못 되겠습니까?
Hapana, si hivyo.
영적인 믿음은 여러분이 악을 버리고 성결되는 만큼 위로부터 하나님께서 주십니다.
Ni kwa kiasi gani unaondoa uovu ndani ya moyo wako, ndivyo Mungu anakuzidishia imani hii ya kiroho.
악을 버리고 성결되어 가는 사람은 그 입술의 고백도
Jinsi gani unajaribu kuwa mtu wa kweli bila uongo, jinsi gani unajaribu kuondoa uovu ndani ya moyo wako, na yeye Mungu anazidisha imani ya kiroho.
자신을 하나님의 말씀에 비추어 볼 때 스스로 책망할 것이 없으면 하나님 앞에서 담대함이 생깁니다.
Na kama moyo wako haitakuhukumu unapojichunguza, utapata ujasiri mbele za Mungu.
그래서 담대하게 무엇이든 구할 수 있고 자신이 지금 구하는 것을 분명히 하나님께서 들어주신다는 믿음도 확보합니다.
Na pale ndipo utapokea chochote ambacho unaomba mbele za Mungu, na utakuwa na ujasiri ya kwamba hakika Mungu atakupa ambacho naomba.
그 사람이 하나님의 말씀대로 사는 만큼 하나님께서도 위로부터 영적인 믿음을 그 사람에게 주시기 때문입니다.
Ni kwa sababu Mungu anatupa imani ya kiroho kutoka juu kwa kiwango ambacho umeishi kwa neno la Mungu.
여러분은 늘 이 제단에서 일어나는 기사의 표적을 보고 듣고 직접 체험하십니다.
Ndio maana hapa kanisani mnazidi kuona na kusikia na kushuhudia miujiza na ishara hapa kanisani.
그래서 사람으로서는 불가능한 일이라도 하나님께서는 하실 수 있음을 알고 자신도 그렇게 믿는다고 생각하지요.
Na kwa sababu ya hiyo mnajua kwamba Mungu anaweza fanya ambacho binadamu anawazia kiwezekani, na mnawazia, mnaamini.
그런데 막상 어떤 문제가 터지면 믿는다 했던 것이 참된 믿음이었는지 다만 지식적인 믿음에 불과했는지가 드러납니다.
Kweli unaamini. Lakini ukipatana na shida ndio itaonekana wazi kama uko na imani ya kweli ama hauna.
예를 들어 어떤 질병이 들었습니다.
Kwa mfano tuseme uko mgonjwa kwa sasa, inakuwa rahisi kwako kupata afya ukienda hospitalini, itakuwa rahisi zaidi.
그 질병은 병원에 가서 치료를 받으면 대부분이 나을 수 있는 질병이지요. 그런데 아무런 치료를 받지 않는다면 질병이 악화되다가 결국 죽게 될 수도 있는 것입니다.
Hata hivyo tuseme uko mgonjwa na karibia kufa, kama hautaenda hospitalini utakufa. Tuseme uko katika hali kama hiyo.
이런 경우 여러분은 전능하신 하나님께서 치료해 주실 줄 믿습니다 고백하며 전폭적으로 하나님만을 의지할 수 있겠습니까?
Katika hali kama hiyo, je, unaweza kiri ya kwamba Mungu Mwenyezi hakika ataniponya na umtegemee Mungu peke yake?
입술로는 고백하지만 속으로는 염려와 의심이 드는 사람도 있지요.
Wengine mnaweza sema hivyo kwa mdomo tu, lakini bado kwa moyo kuna mashaka na wasiwasi.
하나님께 치료받지 못하고 시간을 끌다가 병만 더 악화되면 어떡하지 하는 것입니다.
Unaweza wazia, umesema, unaweza sema vizuri, lakini kwa moyo, je, Mungu asiponiponya ugonjwa huu uzidi kuwa mbaya?
이런 생각과 염려가 틈탔다는 것은 그동안 참 믿음을 갖지 못했음을 증거하지요.
Kwa moyo. Kuwa na mawazo kama haya na wasiwasi kama hii inaonyesha bado hauna imani ya kweli.
참 믿음, 영적인 믿음을 가진 사람은 하나님께서 반드시 치료해 주신다는 믿음이 확고하기에 염려도 근심도 없습니다.
Wale ambao wako na imani ya kweli ya kiroho wako na imani dhabiti ya kwamba Mungu hakika atawaponya, na ndio maana hawana wasiwasi au woga wowote.
자, 비록 어떤 죄를 지어 질병이 왔다 해도 회개하고 돌이키면 죄를 사해 주시고 죄가 사해지면 질병이 떠나감을 믿지요.
Ndio maana hata akiwa mgonjwa kwa sababu ya kutenda dhambi, yeye anaamini ya kwamba akitubu tu Mungu atamsamehe na magonjwa yatamuacha kabisa.
그래서 철저히 통회자복하여 죄의 담이 헐리며 그때는 마음의 치료의 확신이 옵니다.
Akitubu kabisa na kuvunja ukuta wa dhambi, atakuwa na hakika ya uponyaji ndani ya moyo wake.
하나님과 죄의 담이 헐어지면 여러분 마음에 응답이 와요.
Bora tu umevunja ukuta wa dhambi kati yako na Mungu, utapokea imani ya kiroho kutoka kwa Mungu.
믿음이 와요. 믿음이. 치료받을 믿음이, 응답받을 믿음이, 축복받을 믿음이 오는 거예요.
Na hakika utapata majibu na baraka kutoka kwa Mungu Baba mwenyewe.
담이 헐어지고 나면. 바로 아버지 하나님께서 위로부터 주시는 영적인 믿음이지요.
Hiyo ndio imani ya kiroho ambayo Mungu Baba anatupa kutoka mbinguni.
이처럼 죄의 담만 헐려도 이제는 응답받을 수 있다는 영적인 믿음이 주어지는 것을 볼 수가 있습니다.
Basi hata kama ukuta wa dhambi umebomolewa, imani ya kiroho ambayo kwalo utapokea jibu utapewa na Mungu.
하물며 항상 빛 가운데 사는 사람이라면 얼마나 하나님 앞에서 떳떳하겠는지요.
Na kama daima umeishi katika nuru, si utakuwa na ujasiri sana mbele za Mungu?
무엇이든지 아버지 주세요 하면 아버지 하나님께서는 오냐 알았다 하고 턱 내려주십니다.
Ukiomba Mungu chochote, Mungu Baba atasema sawa, ndio hiyo, hiyo ndio jibu yako, na atakupa.
이에 요한일서 3장 21절 22절에 여러분들이 참 좋아하시는 말씀, 사랑하는 자들아, 만일 우리 마음에 우리를 책망할 것이 없으면 하나님 앞에서 담대함을 얻고 무엇이든지 구하는 바를 그에게 받나니 이는 우리가 그의 계명들을 지키고 그 앞에서 기뻐하시는 것을 행함이라 했지요.
Waraka wa kwanza wa Yohana 3:21-22 nasema, wapendwa, kama mioyo yetu haitatuhukumu, tunao ujasiri mbele za Mungu, lolote tuombalo twalipokea kutoka kwake, kwa sababu tumezitii amri zake na kutenda yale yanayompendeza.
즉 하나님이 앞절에 사랑하는 자들아 했잖아요.
Hapa hivi Mungu anaita hao watu wapendwa kwenye mstari huu, wapendwa.
사랑하는 자들. 즉 하나님이 여러분에게 사랑하는 자들아, 사랑하는 자야 했다면 벌써 영으로 들어간 사람이에요.
Kumaanisha ni wale ambao wameshaingia rohoni ndio wanaitwa wapendwa.
영으로 들어간 사람에게는 사랑자가 붙습니다.
Mungu anaita wale washaingia rohoni wapendwa, wale washaingia rohoni wapendwa.
아니면 그냥 자녀들아. 하지만 사랑하는 자가 붙으면 영으로 들어갔다는 뜻이에요.
Hebu nisome tena, naambia ji wapendwa.
사랑하는 자들아, 만일 우리 마음이, 여러분 개개인의 마음이 나를 책망할 것이 없으면 하나님 앞에서 담대함을 얻고 무엇이든지 구하는 바를 그에게 하나님께 받나니 이는 우리가 그의 계명들을 지키고 하나님의 계명들을 지켰다면 지키고 그 앞에서 기뻐하시는 것을 행함이라.
Nasoma tena. Wapendwa, kama mioyo yetu haitatuhukumu, tunao ujasiri mbele za Mungu, lolote tuombalo twalipokea kutoka kwake, kwa sababu tumezitii amri zake na kutenda yale yanayompendeza. Kwa hivyo Baba Mungu anapendezwa na wale ambao wanatii amri zake na kutembea katika nuru kila wakati.
아버지 기뻐하시는 계명 지켜나가는 거, 빛 가운데 나가는 거 아버지가 기뻐하시죠. 기뻐하시는 것을 행함이라 했죠.
Basi nakuhimiza uwe na ushirika huu wenye nguvu kati yako na Mungu Baba.
자, 이렇게 아버지와 돈독한 신뢰관계를 맺는 우리 성도님들이 꼭 되시기를 바랍니다. 그런데 이러한 믿음을 갖기 위해서는 앞에서도 말씀했듯이 반드시 계명들을 지키는 행함이 있어야 하지요.
Na hebu ujue, ndio kwamba upate imani kama hii, kama vile nimekuambia hapo awali, lazima na lazima utii amri za Mungu.
아버지 하나님께서 하라 하신 것은 하고 하지 말라 하신 것은 하지 않아야 합니다.
Lazima ufanye ambacho Mungu anataka ufanye na ambacho hataki ufanye usifanye.
버리라는 것은 버리고 지키라는 것은 지킬 때 자기 스스로도 책망할 것이 없으니 하나님 앞에서 담대한 것입니다.
Na ukatupa ambacho unafaa kutupa na utunze ambacho unafaa kutunza, moyo wako hautakuhukumu.
이렇게 우리가 진리를 행하는 것을 아버지 하나님께서도 가장 기뻐하시죠.
Na hivyo basi utaweza kuwa na ujasiri mkubwa mbele za Mungu.
그래서 그 기뻐하시는 자녀에게 응답과 축복을 주시는 것입니다.
Mungu Baba anapendezwa sana na wewe unapofuata na kutenda kweli. Na pale ndipo anakupa jibu na baraka kwa watoto wake ambao wanampendeza hivi.
따라서 영적인 믿음에는 반드시 행함이 함께 따름을 알 수가 있습니다.
Kwa hivyo imani ya kiroho lazima iambatanishwe na kazi, yani matendo ya imani.
바로 하나님의 말씀을 행하는 행함이지요. 야고보서 2장 22절에도 내가 보거니와 믿음이 그의 행함과 함께 일하더라.
Hizi ni kazi za kuishi kwa neno la Mungu. Yakobo 2:22 inasema, waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilishwa kwa njia ya matendo yale.
행함으로 믿음이 온전케 되었느니라 했습니다. 믿음이 그의 행함과 함께 일하고, 이게 믿음은 행함이 따른다 이 말이에요.
Je, unamwamini Bwana kweli kweli?
행함이 따른다 이 말이에요.
Basi imani yako itafanya kazi kwa matendo yako ya ukweli.
믿습니다. 그럼 구원받습니다. 우리가 그렇게 가르치는데 아니지 않습니까?
Haimaanishi kwamba utaokolewa tu kwa kusema mimi namwamini Bwana.
믿음은 행함과 함께 일한다 이 말이에요.
Hapana, matendo yako yafaa yabadilike kwa mambo mema, kwa sababu imani hutenda kazi kwa matendo yake.
그 행함으로 함께 일하고, 그래서 행함으로 믿음이 온전케 된다 이 말입니다.
Yakobo 2:26 inasema hivi, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa.
또한 야고보서 2장 26절에서는 영혼 없는 몸이 죽은 것 같이, 여러분 영혼이 빠져나가면 뭐라고 그래요? 죽었다, 시체, 시체라고 말하죠.
Ambacho kinatendeka baada ya nafsi kutoka kwa mwili ni gani?
영혼 없는 몸이 죽은 것 같이 행함이 없는 믿음은 죽은 것이니라 말씀하셨지요.
Ni mzoga tu, maiti ndio inabakia wakati nafsi na roho imetoka. Usipofuata neno la Mungu hautapata imani hii ya kiroho kamwe.
하나님의 말씀을 행치 않으면 영적인 믿음을 가질 수 없는 것입니다.
Na zaidi ya hiyo, ukatenda dhambi, hata useme aje unaamini unaamini, omba omba, lakini hautapata majibu kwa imani ya kiroho.
더구나 죄를 짓는 사람이라면 아무리 입술로 믿습니다 해도 응답받을 수 있는 영적인 믿음은 결코 주어지지 않지요. 죄를 회개하고 빛 가운데 행할 때만이 위로부터 영적인 믿음이 주어지는 것입니다.
Imani ya kiroho inatoka juu mbinguni kama tu utatubu dhambi zako na utembee katika nuru.
성도 여러분, 그런데 일곱 영이 가장 먼저 믿음을 측정하는 이유는 무엇일까요? 앞에서도 잠시 언급했듯이 하나님께서는 각 사람의 믿음의 분량에 따라서 다른 분야도 측정하시기 때문입니다.
Na kwa nini roho saba zinaanza kwa kupima imani? Kwa nini haianzi na zingine? Kama vile nimesema hapo awali, ni kwa sababu Mungu anapima nyanja zingine zote kulingana na kipimo cha imani.
믿음의 분량을 먼저 측정하시면 그 사람의 믿음의 몇 단계인지가 나옵니다.
Na Mungu akipima kipimo cha imani anajua mtu fulani yuko kwenye ngazi gani ya imani.
각 사람의 측정 기준이 정해지는 것이지요.
Na pale ndipo anapima mizani ya baraka ya huyo mtu.
그러면 그 다음 분야들 곧 기쁨, 기도, 감사, 계명, 지킴, 충성, 사랑의 합격선도 각 사람의 믿음의 단계에 따라 달라집니다.
Na kisha nyanja zingine sita, furaha, maombi, shukran, kutii amri, uaminifu na upendo, inapimwa kulingana na kipimo cha imani.
믿음의 1단계인 사람은 나머지 6가지 합격선도 낮지요.
Na mizani inakuwa ya chini kwa yule ambaye ako ngazi ya kwanza ya imani.
믿음의 단계가 높을수록 나머지 6가지의 합격선도 높습니다.
Jinsi unazidi kupanda ngazi za imani, mizani yako pia inazidi kupanda juu.
만일 모든 사람에게 합격 기준을 동일하게 제시한다면 어떻겠는지요?
Je, kama Mungu angeweka mizani yote itoshane kwa kila mmoja, wale ambao wako kwenye ngazi ya kwanza imani wangechoka kupokea jibu kwa sababu ingekuwa ngumu sana kwao.
믿음이 1단계인 사람은 응답받기 힘드니 아예 포기해버릴 수도 있을 것입니다.
Na upande mwingine nao, wale ambao imani yao imekomaa wanaweza sikia ni rahisi sana kupokea majibu.
반대로 믿음이 장성한 사람은 응답받기가 너무 쉬워지지요. 그러면 더 깊은 영의 단계로 들어가려고 더 이상 노력하지 않을 것입니다.
Na hiyo inaweza wasababisha wengine walegee, wasifanye bidii ya kupanda ngazi za juu zaidi za imani.
아버지 하나님께서도 이 모든 것을 아십니다.
Mungu Baba anajua mambo yote hivi.
그래서 공의와 사랑 가운데 기도 응답의 기준을 믿음의 분량에 따라 각기 다르게 정하셨지요.
Ndio maana kutokana na upendo wake ameweka mizani tofauti tofauti ndio tupokee majibu kulingana na vipimo vyetu vya imani.
물론 같은 단계 내에서도 기도 제목이 경중에 따라서 내보여야 할 믿음의 행함이 달라야 합니다.
Na bila shaka kwenye ngazi moja ya imani, matendo ya imani yatakuwa tofauti kulingana na uzito wa maombi.
큰 문제를 응답받기 위해서는 큰 믿음의 행함을 내보여야 하지요.
Ni kusema ukitaka majibu ya maombi makubwa yafaa uonyeshe matendo makubwa ya imani.
기도의 양도 더 많이 채워야 하고 감사도 충성도 더 많이 해야 합니다.
Yaani omba zaidi, shukuru zaidi, uwe mwaminifu zaidi.
내 믿음의 분량은 이만큼이니까 이 정도면 되겠지라고 안주한다면 그 이상의 큰 축복과 응답을 받을 수가 없습니다.
Ukatoshika tu na ngazi yako ya imani ya sasa, hautapokea baraka na majibu zaidi ya hiyo.
자신의 믿음의 분량을 뛰어넘는 믿음의 행함이 필요합니다.
Inafaa uonyeshe matendo ya imani ambayo yamepita hata ngazi yako ya imani.
그렇게 해서 응답을 받으면 믿음도 한층 성장하지요.
Na ukapokea majibu kwa namna hii, imani yako nayo itazidi kukua.
그러므로 성도님들 온전한 믿음에 이르기까지 믿음의 행함을 결코 멈추지 마시기를 바랍니다.
Kwa hivyo nawahimiza msikomeshe matendo ya imani hadi mufike ukamilifu na utimilifu wa ngazi za imani.
할렐루야. 전능하신 사랑의 아버지 하나님, 이 시간 기도하는 모든 성도님들 위해 안수하여 주옵소서.
Hallelujah, Almighty Father God of love. Please lay your hands on all believers who are receiving this prayer now.
GCN과 인터넷과 통해 지교회와 지성전 그리고 전 세계 자녀들 위해 시공간을 초월하여 역사하여 주시기를 원합니다.
Show your works that transcend space and time on those who are receiving this prayer through satellites and on internet and on GCN and branch churches or local sanctuaries around the world.
믿어지는 믿음을 주시고 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵시며 모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Give them faith and drive away negative thoughts and doubts and drive away all tests and trials.
머리부터 발끝까지 오장육부, 뼈, 마디, 온몸의 신경, 조직, 세포 등 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 근본의 빛으로 역사하여 주옵소서.
From head to toe, all entrails, joints, nerves, tissues, and cells, whatever the sick part may be, burn them with the fire of the Holy Spirit and with the original light.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단 모든 질병, 균, 연약함아 물러가라.
In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, all diseases, germs, and viruses and infirmities, go away. May the light come.
빛이여 모든 불치 난치병도 성령의 불로 태워 깨끗하게 역사하여 주옵소서.
Scorch all the terminal and incurable diseases with the fire of the Holy Spirit. Drive away all endemic diseases such as malaria.
말라리아를 비롯한 모든 풍토병도 물리쳐 주옵소서. 감기, 기침, 열, 몸살, 독감 등 각종 유행성 질병도 다 물러가라.
All contagious diseases such as cold, flu, and fever, go away. Protect them from all kinds of germs and viruses.
어떠한 유해성 질병들도 틈타지 않게 지켜 주옵소서. 위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 고혈압, 저혈압, 심장병, 폐병, 심장병, 부인병, 피부병, 낙상 등 질환과 모든 염증도 깨끗게 하여 주옵소서.
Heal them of all stomach, lung, liver, breast, uterine, and intestinal cancers, AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, high and low blood pressure, diabetes, thyroid diseases, heart, lung, and women's diseases, and all inflammations go away.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전히 하여 주옵소서.
Heal them of polio, stroke, arthritis, and herniated discs.
요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증은 사라질지어다.
Back pain, headache, neuralgia, and all other pains go away.
간질, 자폐증, 우울증, 조울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물론 모든 마비백도 풀어지고 일어나 걷고 뛸지어다.
Epilepsy, autism, depression, neurosis, and other mental diseases go away. All kinds of paralysis be loosened. Get up, walk, and leap.
눈도 잘 보이게 하옵시고 귀도 잘 들리게 하여 주옵소서.
Let the eyes see well, let the ears hear well.
소경은 눈을 뜨고 귀머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다.
Let the blind come to see, deaf come to hear, and the mute come to speak.
각종 사고와 후유증도 떨어지게 하시고 부러진 뼈도 붙여 주옵소서.
Heal them of after effects of all kinds of accidents and fix their broken bones.
화상 입은 곳도 온전케 하옵소서.
Restore them from burns and let the heat and burning sensation go away, and let there be no scar left.
화기야 물러가라. 열도 물러가라. 아버지 혀도 나지 않게 역사해 주시기를 원합니다. 마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물, 중독도 깨끗함을 입을지어다.
Be cleansed from all kinds of drug addictions, poisoning, and substance abuse.
죽은 신경과 세포가 살아나며 죽은 자도 살아나게 하여 주옵소서.
Let the dead nerves, tissues, and cells be regenerated and bring the dead back to life.
잉태의 축복도 주시기를 원합니다.
Give them the blessing of conception. May you receive the blessing of conception.
잉태의 축복을 받으라. 예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라.
In the name of Jesus Christ, I command the enemy devil and Satan, the ruler of the air and evil forces of darkness, go away, and their servants also go away.
그의 사자들도 물러갈지니라. 이 땅의 악한 더러운 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
Go away, you evil, unclean, false, and deceitful spirits, separating spirits and all forces of darkness, loosen the bonds of wickedness.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
Darkness, you go away. May the light come.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Father God, give them strength to cry out in prayer and to cast off sin and to become sanctified.
영혼이 잘됨 같이 온 사회에 잘되게 하시고 가정의 복음화도 이루어 주시기 원합니다.
As their soul prosper, let all things go well with them, let their family be evangelized.
한 주간도 모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from all kinds of accidents and disasters throughout this week, and bless them to lead a prosperous life without any problems.
성령의 불담배 천군 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정, 일터, 사업들을 지켜주시기를 원합니다.
With the firewall of the Holy Spirit, with the heavenly hosts and angels, and with your blazing eyes, protect all your children, their family, workplace, and business. Give students wisdom and understanding, and give them fervent passion to study hard.
학생들이 지혜와 지혜를 더하시고 공부도 할 수 있는 뜨거운 마음과 열정도 더하여 주옵소서. 마음과 생각을 세상 빼앗기지 않으시고 하나님을 깊이 사랑하는 학생들로 축복하여 주옵소서.
Please keep their hearts and minds from the worldly things, and let them love Father God all the more fervently.
하나님의 자녀들이 먹으나 마시나 입으나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 축복하여 주시기를 원합니다.
Whether your children eat or drink or whatever they may do, let them do it all for the glory of Father God.
나는 하나님을 만났노라, 체험했노라, 응답받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주옵소서.
Let them say, I met God, I experienced God, I received answers and blessings. Let them testify with their lips like this. Father God, thank you.
아버지 하나님 감사합니다.
Be glorified alone.
홀로 영광 받으옵소서. 우리 주 예수 그리스도의 이름으로
In the name of our Lord Jesus Christ, I pray.